Hatutachoka kabisa na kusema sisi kwa jinsi tunavyofanya utafiti na uchunguzi, ni serikali yetu ndio inatusababishia hayo yote mabaya, na hususan Rais Felix Tshisekedi atusaidie lolote. Sababu ni hivyo, ndugu wapenzi, yeye ndio commandant suprême. Unaona, yeye ndio commandant suprême wa armée. Ni kusema anaweza shindwa kumobiliser baaskari. Mfano tuchukue Bukavu, munaweza kuwa maskari wangapi wa M23? Ni kusema sisi hatuna ba ingénieur de guerre abo ba généraux wala baaskari yetu, ebu njo bawezi kujua wala kuétudier stratégie za kupiga adui. Abawezi jua kama mubukavu muko maaskari 1000, kwa hiyo sisi acha tutume askari 2000 na wapige tu na wanyanganye. Nini kinachokosa? Nini kinachokosa? Hao maaskari hawapo, eh? Ni kusema rais hawezi kuwa kamata zile stratégie za kuchukua kutoa maaskari sehemu ingine waende kuravitailler kule. Ni wale wale wenyewe wanakuwaka huku est tu njo watakuwa kuwa eko akuongezekaki wengine, na kama akuongezekaki wengine, manake tunafikiria hiyo vita itaisha namna gani? Tunaona maaskari wazalendo kutoka Maniema wanafika wameshakuwa mpaka Uvira kutoka Maniema. Sasa je, kwa serikali, kwa nini serikali haitusaidie? Kwa nini serikali haiwezi sema aseme hacha basi tukamate maaskari 10,000 tuwapeleke est, hiyo vita itaisha leo leo itaisha, lakini serikali haiwezi fanya hivyo. Kwa nini hiyo? Na ndio maana niko nasema ni maintérêts, kila mtu anatetea maintérêts zake. Felix anaangalia intérêts zake. Felix hapendi kutusaidia. Felix hapendi kutusaidia. Wandugu wapenzi, tufungue macho, na ndio maana tuko tunatoa wito kwa wazalendo, tuwe makini. Unaona, ni zile zile stratégie tu ambazo serikali inatumia zenye zilituma Bunagana inaanguka, Goma inaanguka, Bukavu inaanguka. Ni kusema maaskari wetu wao wanangoja pale wao waje kuwa attaqué na M23, na wakija kuwa attaqué wanakimbia. Maaskari wetu wao hatujui ni maaskari gani. M23 ina contourner. Tuliona wamoja gisi wanakamatwa na wazalendo, kama wazalendo ndio wanakamata ma M23. Je, sasa namna gani kwa serikali ambayo inafunzwa? Namna gani sasa waaskari ambao wanajiita waaskari wa nchi wanaweza kusema ma stratégie za kudéborder? Wao ndio hawajui kudéborder, maana yake hawajui ni nini, hawajui ni M23 tu ndio wanaweza kudéborder. Ni kusema maaskari wa nchi hawawezi déborder, Maaskari za nchi hawawezi kwenda attaquer contre attaque, kuattaquer kwanza wadéloger adui. Ni kusema hivi, wandugu wapenzi, hii vita kenye tutaelewa, M23 ikiamua tutakamata mwingine fulani na itakamata tu, wakiamua tunakamata mwingine fulani na wanaenda kukamata. Hatuna askari, hatuna. Na hii yote ni défaut ya président, sababu yeye ndio commandant suprême, yeye ndio iko na hiyo devoir ya kurestructurer armée ya. Mimi niko najiuliza, eske huyu rais anakuwaka anaongea na hawa wakubwa wote wa jeshi? Sababu rais kazi yake ni hiyo, yeye ndio commandant suprême, anapaswa kuongea na kila maskari. Lakini mimi kwa jinsi niko najifunza Felix Tshisekedi, mambo ya jeshi yeye hahusiki nayo, ni ile maison militaire. Manake Felix anafanya confiance kwa kila mtu, na hii ndio shida Felix aliyo nayo. Ni kusema yeye haongei na maskari moja kwa moja, ile maison militaire ndio iko inafanya kila kitu. Vile maison militaire inafanya ndio yeye ata approuver. Sasa huyu haiko rais wa ndugu wapenzi, sababu rais kwa kunommer mtu anapaswa kwanza kumjua. Sasa Felix ni mtu ambaye batu anampropose batu nommer fulani, anakubali tu na ananommer bila yeye kujua huyo fulani ni nani, na ni wale wale watu wa mabrassage na mamixage. Wandugu wapenzi, tuko tunafuata sisi wote na tunasikia ya kwamba maaskari wote wenye wako wanakamatwa mateka na M23 wako wanaenda kwenye mafunzo, na wanaenda wapi? Rumangabo. Serikali inajua kama Rumangabo njo kwenye M23 iko na bastion yake yenye iko anafunza eko baasi bake huko bakuje kutupiga hivi tu tokea hiyo bastion Goma ianguke na Bukavu ianguke, abawezi enda bombarder na tuko na maavion, hawawezi enda bombarder hiyo bastion. Tunangoja pale wale wamalize formation waze kuchukua mabunduki wakuje tena FARDC yaanze kimbia. Ndugu wapenzi, kweli kweli ni serikali inatusaidia kitu, inatusaidia lolote kweli, eh? Tuangalie kwanza mbele, eh? Anajua ni Rumangabo njo kwenye hiko Bako yenye ilikuwa ya serikali imeshanyang'anywa, Rumangabo imekuwa ya waasi na wako formé pale, waasi wako formé na serikali inajua hivyo, na hakuna kitu kabisa serikali inaweza fanya. Hao watu watakuja tena, wanakuja chukua mabunduki, wana ravitailler, wana renforcer tena ile wale wa M23, wanaanza pigana tena vita, alafu FARDC sijue kabisa, hakuna stratégie za hivi. Hii dunia hii FARDC ingali ni jeshi ya kwanza, jeshi ya kwanza ubovu duniani mzima. Sababu duniani mzima hakuwezi patikana ingine jeshi ya namna hii. Hii ya kwetu ni ya kipekee. Hii iko original, ni jeshi ingali original. Ingali hata kwa Mungu, hata kwa shetani, hapana, hata kwa shetani hakuwezi kuwa désordre kama hizi za FARDC, haziwezi kuwa hata kwa shetani mwenyewe tunasemaka ndio mubaya, hakuwezi kuwa namna hii. Maanake kama kuko ni désordre, hii nchi yetu ingali ya kwanza, sababu kama jeshi inakosa kutimiza mission yake kama hivi FARDC iko nafanya, manake hapo afadhali hata kuishi kwa shetani kuliko kuchungwa na wa FARDC. Wandugu wapenzi, ndio hivyo, serikali haitusaidie lolote. Felix Tshisekedi anaona ni maintérêts zake sasa, haoni raia, sababu angelikuwa ni rahisi kabisa. Na hii kenye nasema mimi naona ni kweli Tshisekedi kwanza haju, au wengine hata wengine wa généraux Tshisekedi hawajui, ni wa généraux tu, anasikiaka ba généraux tu, yeye hana ile muda ya kusema hacha kwanza niangalie ile liste ya ba généraux wote nione kila mtu, sababu ndio kazi ya rais hiyo, anapaswa kujua yeye ndio commandant wao wote watu, anapaswa kujua na ba généraux na ba colonel bote na ba major bote ba république mzima, lakini yeye hajui. Na hiyo ndio shida, hiyo ndio shida tuko nayo, na ndio maana niko nasema shida ni kiongozi wetu ni Felix. Wandugu wapenzi, pole sana, pole. Nilipenda tu kukazia hayo mambo nimekutaniwa, nimesema hapo. Wazalendo ndio tegemeo, ndio inabakia tegemeo wala roho ya Kongo. Kama wazalendo wanashindwa, basi tunatia mikono juu, sababu hatuna tegemeo ingine ambayo inaweza kutusemea. Rais wetu ni madiscours tu za kupongeza wazalendo, lakini hatuone pratiquement kabisa, hatuone kitu fulani ambacho anafanyia wazalendo. Watoto wanaenda kwenye shamba la vita, hawana viatu, hawana nini, wengine madawa sijui. Unaona hiyo yote, na huyu mtu tu rais, ye ni rais. Wameongeza mshahara kwa maaskari ambao wako wanakimbia. Ndugu wapenzi, hawawezi kumbuka aseme tukumbuke hawa wazalendo ambao tunawasema wazalendo wanaotupigania. Isingelikuwa nyinyi wazalendo, huyu Felix kwa leo kama haiko kwenye madaraka kwa siasa ambayo iko inatembea leo nchini Kongo, kama hata Kinshasa Felix aisha kimbia. Hii ni ukweli, hii ni ukweli. Hakuna askari hapo wa kupigana na hiyo M23, hayupo, hayupo. Au askari wamepata nguvu sababu nyinyi mumewapa moyo. Munaweza kuwaachia hapo, hii zote mingine zitanguka, na hata mpaka Kinshasa watakimbia. Hii nawaambia ukweli, watakimbia, watakimbia. Manake jeshi inaoza, inaoza. Basi wandugu wapenzi, sitawachosha sana kwa siku ya leo. Mimi naishia hapo. Ni huzuni sana, ni huzuni sana, ni huzuni sana viongozi tuliowateua, na ndio maana tuko tunasema wazalendo tuunde parti politique. Wazalendo tuunde parti politique, sio mambo ya kuficha ficha. Tuunde parti politique, itatusaidia katika siku zijazo. Tuunde parti politique. Unaona, miaka inaisha hii ya Felix Tshisekedi, na hii Felix Tshisekedi tukienda kumwisho wa mandat yake utasikia gisi Kongo itaingia makelele, sababu hao wengine waopoza watafanya makelele mpaka Felix aheshimishe constitution. Alikuwa anasema ataua hii constitution, aunde constitution nyingine. Munaona kweli huyu mtu yuko na decision, anaweza fanya hivyo. Huyu mwenyewe kwanza yuko anashindwa kwa kutetelea watu, njoo atabadilisha hiyo constitution, ataibadilisha na wanani? Ni maneno tu kusema tu. Kweli kabisa Felix huyu mwenyewe anashindwa kutetelea mingini, njoo ataweza kubadilisha hiyo constitution? Hakuna. Hata vya constitution abisemewaki tena, bilienda hivyo tu na mandat yake mpaka jinsi itaisha. Na hii makelele ya M23 na Banyarwanda haba benya anaita ce sont nos frères congolais.
Njo ba Congolais aba hivi benye Felix alikuwa anatuambia ce sont nos frères congolais. Eti ba Rwandais ni ba frères congolais. Eh? Sima niko nauliza huyu Felix anaishi wapi sana? Eh? Hata kama alikuwa Belgique, manake yeye ni ile wakati wote baba yake Etienne Tshisekedi alikuwa hakukuwa anajua ni nini historia ya Kongo. Manake kitu kenye kinampiga chenga ni kutokujua historia ya Kongo, sababu yeyote mwenye anajua historia ya Kongo hawezi kamwe kusema kama Banyarwanda ni sont nos frères congolais, le Banyamulenge. Hawezi sema le Banyamulenge sont nos frères congolais, sababu kwanza hakuna kabila wanaita Banyamulenge, haipo, haipo, hakuna kabila Banyamulenge. Mkongo amkwa kabila Banyamulenge, unaona. Lakini kama president yuko anasema le Banyamulenge sont nos frères congolais, angalisho nayo mtu, angalisho nayo. Sababu mimi nimesema katika voice yangu ya mbele, tunaweza kumuuliza atuambie hiyo Banyamulenge ni tribi ya wapi na iko wapi na imeandikiwa wapi hiyo tribi katika tribi za Kongo. Kama we rais unafanya hivyo, manake hata hiyo nayo ni haute trahison rais, ni haute trahison hiyo. Ni haute trahison yenye umefanya. Unaweza kutuambia kuko kabila kabisa katika Kongo inaitwa Banyamulenge? Sasa ni haute trahison hiyo. Na kama wewe umeanzia kutufanyia ma haute trahison, hatutaona kama ni kigeni kuachilia hata mingine ianguke hivi, sababu wewe ni responsibility yako. Ndio maana ulichaguliwa. Ulichaguliwa sababu wewe ulijua utatetea Wakongomani. Ulikuwa unasema Goma utatia état-major wako Goma, utakufa pamoja na wao. Tuko wapi leo? Nini kinatuma Goma isigombolewe? Nini kinatuma Bukavu isigombolewe? Kuna kosa nini? Sababu kuna kosa nini? Kuna kosa nini? Watu wasikufe, si watu wako wanakufa kila siku wanakufa. Nini kinatuma Goma isigombolewe? Nini kinatuma Bukavu isigombolewe? Kama si mipango yako wewe peke tu, wewe rais. Manake ni wewe ndio unatupiga. Ni wewe. Na ndio maana mimi sitachoka kusema ya kwamba tunapigwa na serikali yetu. Tunapigwa na serikali yetu. Unaona? Tunapigwa na serikali yetu. Hata kama Wanyarwanda wako soutenu na Union Européenne. Hivi hivi Wanyarwanda wanaenea hizo sehemu zote wanazokamata, wanaenea wote. Mingine ingine iko bure. Sasa kwa nini sisi hatuwezi kuatake? Hatuwezi enda kuatake. Ni kusema Wanyarwanda wakiamua tukamate mwingine fulani na wanakamata tu. Na wakikamata FARDC wala rais hana uwezo wa kurécupérer hiyo mwingine. Hapana. Oh, Felix naye iko complice mwa vita. Hiyo complice. Tusiongeongee, tuache ile mambo ya fanatisme. Na hii ndio kitu niko naona zaidi sana kwa wandugu wenye wako Kinshasa na wale wote wa UDPS na Wakasai wengi. Na Wakasai wengi. Wao hawataki kuona ubaya wa Felix. Felix afanye mabaya, wao wanamsemea tu sababu tunajaribu kuelewa hiyo sababu ni wakwao, ni Kasai. Lakini tukiangalia kwa undani kabisa, Felix atusaidie kitu. Asante wandugu wapenzi, naishi hapo kwa siku ya leo. Bye bye.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.